Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Bambika Media 254? Ni matumaini yangu kwamba unaendelea vyema mahali popote ulipo na hujambo na karibu tuweze kuangazia taarifa zetu ndani ya Bambika Media 254 awamu hii. Naam. Kutokana na maandamano ambayo yameweza kufanyika siku ya leo ambapo yameweza kuongozwa na muungano wa Azimio la Umoja ama yameweza kufanyika na wafuasi wa Azimio la Umoja ambao wameweza kuongoza maandamano hayo yakiongozwa na kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Amolo Odinga, ambapo hii leo zaidi ya wanasiasa sita waliweza kukamatwa na baadaye wakaweza kuachiliwa. Aidha, kuelekea ama maandamano hayo ambayo yaliweza kuanza asubuhi ya leo ama mwendo wa saa 12 asubuhi yaliweza kusababisha maafa mengi zaidi na vile vile kuweza kusababisha uharibifu wa mali chungu nzima na vile vile shughuli za biashara zikaweza kutatizika katika maeneo mbalimbali. Nazungumzia kule Kisumu na vile vile kule Nairobi ambapo wafuasi wa Azimio la Umoja kule Nairobi waliweza kukabiliana na kupambana vikali na maafisa wa usalama, ambapo ilibidi maafisa wa usalama kuweza kutumia vitosa machozi ili kuweza kuwatawanya wafuasi wa Azimio la Umoja. Ikumbuke kwamba kuna baadhi ya wanasiasa ambao waliweza kutiwa mbaroni akiwemo yule ambaye ni kiongozi wa wachache katika bunge la kitaifa na vile vile yule ambaye kiongozi wa wachache katika bunge la seneti, namzungumzia Opiyo Wandayi, na vile vile yule ambaye Mheshimiwa Mathias ambao vile vile waliweza kukamatwa mapema baada ya kujaribu kuongoza waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana kuelekea kule CBD Nairobi. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii ya maandamano haya ya Azimio la Umoja? Je, unafikiria kwamba endapo maandamano haya yatakuwa yanaendelea, je, kuna mabadiliko ambayo huenda yakaweza kupatikana? Na unipatie maoni yako pale chini, na vile vile kama hujaweza kusubscribe, naomba uweze kusubscribe.